Mjambo na karibu wapendwa wote wafuatiliaji na watazamaji wa Kwetu Kivu Media. Tunakukaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperushia habari za ukweli zinazoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukatuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp na watuka kuunga moja kwa moja kwenye grupe yetu ya WhatsApp, au unaweza gusa kwenye titre hapo na itapeleka mara moja kwenye description, na hapo unakutana na link yetu ambayo itakupeleka moja kwa moja kujiunga na grupe letu ya WhatsApp. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, hacha basi tukusogezee habari zetu za mchana wa leo.
Tunaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Oicha, makao makuu ya eneo la Beni, ambapo ghasia ziligharimu maisha ya wanajeshi wawili wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tukio hili lilijiri Alhamisi tarehe 21 katika kitongoji cha Pakanza, eneo la Kyuna Aveni Chupa Selile ya Matokeo. Kulingana na vyanzo vya ndani vilivyothibitishwa na mwandishi wetu aliye kwenye eneo hilo la Beni, Victoire Kikombi, wanajeshi hao walikumbwa na ghadhabu ya wakazi waliowashtumu kwa kuwa maadui wa amani, hali iliyosababisha wananchi kuwashambulia kwa mawe na mbao, jambo lililosababisha vifo vyao papo hapo. Mabaki ya mawe yenye damu na mbao vilivyotumika kwenye shambulio hilo bado yalionekana katika eneo la tukio. Vikosi vya ulinzi na usalama vilifika kwa kuchelewa na kukuta maiti mbili za askari wenzao zikiwa zimepatikana chini kabla ya kuziondoa. Msimamizi wa eneo la Beni, Kanali Euta Emeonga Shale, kwa kushirikiana na kamanda wa polisi wa mji wa Beni, walilahani vikali kitendo hicho na kujichukulia sheria mkononi, wakitaja kuwa ni cha kusikitisha na kisichokubalika. Baada ya tukio hilo, hali ya hofu imetanda katika eneo lote la Oicha na baadhi ya wakazi wamelazimika kuyahama makazi yao kwa hofu ya kuibuka kwa vurugu zaidi. Huu ndio mwelekezo wa hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani Beni, eneo ambalo limekuwa na historia ndefu ya mizozo na ukosefu wa utulivu. Mji wa Kaimuro uliopo katika hifadhi ya kitaifa Virunga karibu na Kibirizi, eneo la Rutshuru, umekuwa kitovu cha mapigano makali tangu tarehe 20 Agosti. Mapigano haya yanahusisha waasi wa AFC M23 dhidi ya wapiganaji wa Wazalendo na washukiwa wa kundi la FDLR. Kulingana na vyanzo vya ndani, waasi wa AFC M23 wakiongozwa na kamanda wao Makenga wameanzisha msako mkali dhidi ya washukiwa wa FDLR. Hata hivyo, viongozi wa kijamii wanapinga madai hayo, wakisisitiza kuwa kundi la FDLR alipo tena katika maeneo hayo. Mlipuko ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kuanzia Jumatano usiku hadi asubuhi ya Alhamisi tarehe 21 Agosti, hali ambayo imeongeza hofu miongoni mwa raia, hususan wakulima waliokuwa wakifanya shughuli zao katika mashamba ya jirani. Mapigano haya yameacha madhara makubwa kwa raia. Taarifa za ndani zinabaini kuwa takribani watu 10 wamepoteza maisha, wengi wao wakiwa wakazi wa kienyeji na hasa kutoka koo za Utu katika eneo la Chifu la Bwito. Zaidi ya hayo, mamia ya kaya yamelazimika kukimbia Kibirizi na vijiji vingine ili kutafuta hifadhi na usalama. Hali imejitokeza wakati wa kipindi cha mavuno ya mwanzoni mwa msimu mpya wa kilimo, jambo linalozidisha changamoto na upungufu wa chakula kuzofisha usalama wa kiuchumi kwa familia nyingi vijijini. Viongozi wa eneo hilo wameeleza wasiwasi wao mkubwa, wakitoa wito wa uingiliaji kati wa haraka kutoka kwa mamlaka za serikali ya Kongo na pia jumuiya ya kimataifa ili kulinda raia na kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinalindwa. Hadi sasa Rutshuru inabaki kuwa mojawapo ya maeneo yenye mistuko mikubwa katika Kivu Kaskazini, huku mapigano kati ya makundi yenye silaha yakiendelea licha ya wito wa kimataifa na kusitishwa kwa mapigano. Tunakupeleka Kivu Kaskazini katika mji wa Beni ambako tukio la kusikitisha lilitokea Alhamisi hii tarehe 21 Agosti. Mwanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC amewaua watu wawili katika kitongoji cha Vemba mashariki mwa Mavivi vijijini Bakakombe Bakondo. Habari hizi zimethibitishwa na msemaji wa operesheni ya Sokola moja Grand Nord, Luteni Elongo Marke, aliyebaini kuwa askari huyo alikuwa akitaka kusababisha uharibifu mkubwa, lakini alizidiwa Nguvu na wenzake na hatimaye naye aliuawa. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Mwami Asu Taibo, askari huyo aliwapiga risasi wakulima wawili waliokuwa wakielekea mashambani kwa shughuli zao za kila siku na wote walifariki papo hapo. Mtu wa tatu alijeruhiwa vibaya. Baadaye askari huyo alijaribu hata kuwashambulia wenzake, lakini akauawa kabla ya kutimiza nia yake. Mwami Osu Taibo amewataka wakazi kuendelea na shughuli zao za kawaida za kilimo na biashara bila hofu, akisisitiza kuwa hali imedhibitiwa na kwamba tukio hili halihusiani na mashambulizi ya ADF. Kwa mujibu wa vyanzo huru vya habari, waathirika wa tukio hili walikuwa watu waliokimbia makazi yao kutoka mji wa Goma ambao kwa sasa unadhibitiwa na waasi wa AFC M23. Hali hii imeongeza mshtuko kwa jamii ya Beni, eneo ambalo mara nyingi limekumbwa na changamoto za kiusalama. Katika eneo la Fizi, mamlaka za serikali zimetoa wito kwa wakuu wa huduma za umma kushiriki kikamilifu katika kuongeza mapato ya ndani. Wito huu uliotolewa na msimamizi wa eneo hilo Sami Kalonji Badibanga wakati wa mkutano rasmi uliofanyika katika ukumbi wa ofisi ya wilaya na kuhudhuriwa na wakuu wote wa huduma za umma. Katika hotuba yake, Sami Kalonji alisisitiza umuhimu wa kuongeza uelewa miongoni mwa waendeshaji wa kiuchumi kuhusu ulipaji sahihi wa kodi na kuhakikisha kuwa mapato yanapitishwa kwa uaminifu na ukali. Alikumbusha kuwa hali ya sasa katika jimbo hilo ambapo mji wa Bukavu umetekwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda unahitaji rasilimali zaidi na kuhakikisha taasisi za majimbo zinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Zaidi ya hayo, msimamizi huyo wa eneo la Fizi aliwataka viongozi wote wa idara kuzingatia sheria amri namba 017 iliyowekwa kanuni za maadili mema kwa viongozi wa umma, akisisitiza kuwa ibara ya 6 inayohusu nidhamu, uaminifu na uwazi katika usimamizi wa mali ya umma. Wito umetolewa katika mazingira ya wasiwasi wa kiusalama ambapo rasilimali za ndani zinahitajika zaidi kwa ajili ya kulinda udhibiti na wa taasisi za maisha na wakazi wa Fizi na maeneo jirani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana leo kwa ombi la Marekani kujadili hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema kuwa vurugu zinazowalenga raia mashariki mwa DRC hazikubaliki na pande zote zimetakiwa kuheshimu usitishaji vita uliowekwa katika azimio la kanuni lililotiwa saini mjini Doha kati ya DRC na waasi wa M23. Ofisi ya masuala ya Afrika imeongeza kuwa Marekani itaendelea kusisitiza uwajibikaji wake kwa wote wanaohujumu amani, utulivu na usalama wa eneo hilo. Wakati huo huo, mashirika yasiyo ya kiserikali yameongeza mashinikizo yao. Amnesty International imeshtumu ukatili unaofanywa na waasi wa AFC M23 na pia baadhi ya makundi ya wazalendo yanayounga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika haya yameripoti mauaji ya mustari, ubakaji wa magenge, utekaji nyara wa wagonjwa na mashambulizi dhidi ya hospitali. Amnesty International imeitaka Rwanda kuwajibika kwa mchango wake katika mzozo huu, huku ikimtaka Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi kuwafuatilia mashtaka wapiganaji wa wazalendo waliotenda uhalifu huo. Kwa upande mwingine, shirika la Human Rights Watch nalo limeripoti mauaji zaidi raia 114 yaliyofanywa na waasi wa M23 mwezi Julai karibu na mbuga ya kitaifa ya Virunga, eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Waathirika wengi walikuwa wakulima wa kiutu. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, waasi wa AFC M23 wameripotiwa kuanzisha msimamo mpya wiki hii katika Kibati na Kaliki katika eneo la Walikale kufuatia mapigano na wanamgambo wa Wazalendo. Harakati kubwa za wakazi pia zimeripotiwa katika vijiji jirani vya Kangati na Ngenge. Ghasia hizi zinakuja chini ya miezi miwili tu baada ya kutiwa saini Juni 27 mjini Washington makataba ya amani kati ya DRC na Rwanda, mkataba uliopatanishwa na Marekani.
Hali ya kisiasa na kisheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubikwa na mjadala mpya badala ya kuendelea kwa kesi ya kihistoria inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila mbele ya Jamhuri ya Mahakama Kuu ya Kijeshi. Katika kikao cha nne cha kesi hii, avoketi wa pande za raia walitoa hoja kali mjini Kinshasa wakitaka Kabila ashtakiwe kama jasusi na mali zake zote zichukuliwe. Bwana Richard Bondo, ambaye anaratibu wakili wa pande za raia, alisisitiza kuwa jina la Kabila linatumiwa kuficha jina lake halisi Hippolyte Kanambe. Alieleza kuwa rais wa zamani anatakiwa kuwajibishwa kutokana na miongo kadhaa ya ghasia mashariki mwa nchi. Vitendo vilivyofanywa na Joseph Kabila ni kinyume na utamaduni wa binadamu, alisema Bwana Richard Mbondo, akimweleza kama mtu mchoyo na hatari ambaye angeweza kuharibu sehemu kubwa ya DRC kama asingekamatwa. Avoketi wengine pia waliweka wazi madhara ya uharibifu huo. Bwana Jean-Marie Kabengela alibainisha kuwa DRC ilipoteza uendeshaji wa viwanja viwili vya ndege. Watoto wengi walikosa elimu kutokana na mashambulizi ya waasi wa AFC M23. Mamia ya raia waliuawa. Kabengela alieleza kuwa mali zote za Joseph Kabila zinapaswa kuchukuliwa na kutumika kama fidia kwa pande za raia. Aidha, Bwana Kabengela alimtaja Kabila kama ajenti anayejificha na kudai kwamba hawezi kubainishwa kama raia wa kawaida wa Kongo bali kama jasusi. Alirejea madai ya wakuu wa zamani wa serikali kuhusu udanganyifu wa jina la Kabila. Hoja za Bwana Samuel Ndimwene zilisisitiza hali hiyo. Anaua kama anavyopumua. Ripoti za mashirika yasiyo ya kiserikali zinaonyesha watu 8,000 walipoteza maisha. Alitaka hata kumuua Rais Antoine Felix Tshisekedi, hali hatari kubwa kwa taifa. Hatua ya kufungwa kwake lazima iwe mfano kwa wanasiasa na wakuu wa makundi ya kigaidi. Avoketi pia walisema kuwa Kabila alipoingia madarakani mwaka 2001 alijikusanyia mali zaidi ya dola bilioni 30 kupitia udanganyifu mkubwa unaohusiana na migogoro na silaha. Pia anashtakiwa kuanzisha mpango wa kuingiza raia wa kigeni hususan Wanyarwanda katika ardhi ya raia waliouawa au kuhamishwa mashariki mwa nchi pamoja na kuweka wakuu wa vijijini wasio wa kienyeji. Rais wa zamani anakabiliwa na mashtaka mengi yakiwemo kuhusika katika harakati za kigaidi, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu, mauaji makusudi, ubakaji, mateso, uhamishaji na unyanyasaji wa miji ikiwemo mji wa Goma. Jamhuri ya Mahakama Kuu ya Kijeshi sasa inapashwa kuchunguza hoja hizi za kuamua hatua zinazofuata katika kesi ambayo inaendelea kugawanya maoni ya wananchi wa Kongo.
De bas.